Pale, tumekuwa Butula, tumekuwa Bumala, tumekuwa kule Bungoma, tumekuwa Kanduyi, tumekuwa Chwele, tumekuwa kule Kimilili, kote kote tumekuwa pale. Lakini pia tumekuwa Kakamega na leo tuko hapa. Tumekuwa Webuye, tumetoka Webuye, tumekuwa kule Kamkuywa, tumetoka Kamkuywa, pia tumekuwa Sikhendu na tuko hapa na tunazidi kusonga. Lakini ajenda ni moja. Ajenda ni kuona jinsi tunaweza unganisha vijana wetu pamoja. Vijana sisi tuko shida mingi sana, shida ya kazi, shida ya pesa na mambo kama haya. Lakini unapata kwamba sisi vijana kama kutoka mkoa wa Magharibi hatujakuwa na nafasi ya kuchagua viongozi wetu. Tunaachia wamama, ndio tumewachia the responsibility ya kuchagua viongozi. Wamama ndio wanakaa kwa line kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini ikifika wakati wa kutaka mahitaji, sisi ndio tuko pale. Ndio tumesema tuanzishe vuguvugu la kuleta vijana. Kwanza nataka nishukuru watu wangu. Wakati mlisikia ya kwamba nilipigwa kule Nyayo Stadium, mlisimama na mimi sana. Watu wa Kiminini oye! Watu wa Kiminini fire! Sasa wakati tulikuwa na harambee walinipiga, na tukakuja tukakuwa na mpira wa FC na Gor Mahia. Mkasema tunataka kujitokeleza nyote, tuone tena enda mguze, ndio atajua ya kwamba pia amezaliwa na kwao. Mkaogopesha, wakaogopa. Hiyo ndio ilifanya nikajua ya kwamba watu wa Luhya Nation they are ready to unite together. Ndio vijana wa kutoka Busia, kutoka hapa Trans Nzoia, kutoka kule Bungoma, kutoka kule Busia, wakakuja kule nyumbani kwangu Mumias, wakaniambia, Peter Salasya, wewe ulichaguliwa bila chochote, ulichaguliwa na mashida mingi, lakini karimu mkono wa Mwenyezi Mungu ukachaguliwa. Na wewe umependwa kwa wabunge wote, wewe ndio umependwa Kenya yote mzima. Ukienda Mombasa wanakupenda, Nairobi wanakupenda, wale ambao wanakupiga, wanakupiga tu kwa sababu unasemanga ukweli. So wakaniambia, mheshimiwa, nataka utembeze ili ya kwamba ile ndoto ya kina Masinde Muliro alikuwa nayo, ile ndoto ya kina kijana Wamalwa alikuwa nayo, tukaweze kurudisha pamoja. Kwa sababu Masinde Muliro ndiye aliweza kuongea na sauti mzima na akaweza kuunganisha watu wa Trans Nzoia mpaka Vihiga mpaka Busia, Kakamega wote, na Mluya akaheshimika. Tukakuja kwa kuwa na mheshimiwa kijana Wamalwa akaongea na sauti moja mpaka akakuwa deputy president ambaye alikuwa very powerful kabisa. Lakini kuanzia pale viongozi wetu ambao wamekuwa, they have been unable to unite our people because wakati wanapochaguliwa hawawezi ongea maneno ya mkoa wa Magharibi, ila wanaongea mambo ya tumbo zao. Ndio vijana akasema tutangoja miaka 30 kukuja ili ya kwamba tutafute kuungana na watu wetu. Wakasema kama si sasa ni sasa. Ndio hiyo ndio imefanya tukaanza ili vuguvugu la vijana Western. Na hii vuguvugu limeshika moto. Watu wa Kiminini, mnanikubalia niunganishe vijana? Vijana wa Trans Nzoia, vijana wa Kimilili, vijana wa Kakamega, vijana wa Busia, Kakamega, Vihiga. Asanteni sana. Mwisho nataka niseme hivi. Sisi viongozi wa Western tumedharauliwa sana. Kwa sababu unaona kila wakati viongozi wetu wanaenda kule State House, na wakati wanapoenda kule wanarudi bila miradi. Wanarudi na promise after promise, promise after promise. Barabara, oh barabara, oh nini nini, oh ile ile, hakuna. Lakini hiyo yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Ndio kwa sababu wanajua sisi ndio tuko namba mingi sana. We are the populous community in this country. Number 2. Lakini kwa sababu wanajua hapa ni divide and rule, wanajua hapa ni swing vote. That's why unaona hakuna chama cha Mluya ambacho utaweza pata kama kimeenda Nyanza kimepata uungwaji mkono, ama kimeenda huko Rift Valley kimepata mkono, ama kimeenda huko Mount Kenya kimepata mkono. Lakini hiyo takataka yote ya vyama iko hapa Western Kenya. Sio ODM iko hapa, sio UDA iko hapa, sio yote iko hapa, yote iko hapa. Lakini tunasema, na hiyo ndio inafanya sisi tukienda huko tuko kama mstaa.
Na sisi ndio tumesema ya kwamba tunazaa. Babolabu yebula weswibula, si ndio? Wanazaa pia tukizaa. Ndio sasa tunataka tuwaone viongozi ambao wataongea mambo ya industrialization of Western Kenya. And that is why we need the leaders who can stand in the gap. And that is why we have started this movement today. Sisi wakati tunapopiga kura kama kura ya 2022, sisi watu ambao tulikuwa kwa Azimio tulikuwa tumeambiwa ya kwamba wakati Raila atapita kura atakuja kuwa kutupatia kiti cha treasury. Wakati kura ilienda ikaisha, na wakati GNC walikuja upande wa experts, wakati experts walikuja, akachukua maini yote akajipelekea kwake, akapeleka maini ya treasury yenye alikuwa amepeleka Oparanya ikaenda, maini ya energy ambayo anajua itasaidia watu wetu kupata stima akapatiana watu sisi Fuliza, ati cooperative Fuliza. Hiyo inaonyesha tumedharauliwa. Juzi umesikia Oburu Odinga akisema that now we are in the government. We must get our shares. Ndio unaona kama anaongea. Sasa wakati wa kura ni sisi ni ng'ombe yao, ng'ombe yao. Wakati wa kugawana keki, they want their share. We cannot continue being their subject. Nikiwa kule Bungoma niliwaambia watu wangu ya kwamba sisi uchumi ikiwa mzuri, economy yetu itakuwa mzuri kwa Mjaluo mwenye anakaa hapo, mzuri kwa Mkikuyu anakaa hapo, mzuri kwa Mkamba anakaa hapo, na sisi wote. Lakini tukiwa kama hatuna barabara, ni sisi wote we are affected. Kama hatuna hospitali mzuri, ni sisi ambao tunakuwa affected. Kama uchumi ni mbaya, ni sisi sote tuko affected. Lakini that's why I told them we must speak as one people because pushing the agenda of our region ili ya kwamba it benefits sisi. Mnanipata kweli? Sasa hata pia mimi hapa KIMININI nataka tuongee sauti moja. Wote ambao tunakaa hapa katika hii region, tukawa tutakuja kuwatangazia mrengo ni huu, sisi wote tuingie pale ili ya kwamba Mluhya akaweze kuheshimika ama region ya Western Kenya ikaweze kuheshimika. Na mimi nataka pia nikiwa hapa nataka niwaambie wasikue, na nataka niulize Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Juzi nilikusikia ukiwa kule Siaya ukisema hutaki CDF. Watu wa KIMININI, hamtaki CDF watu wa KIMININI? CDF ndio pesa, kwa sababu yeye anasema ati devolution, ati pesa ikuwa devolved. CDF imekuwa devolved all the way from Nairobi ikakuja mpaka hapa mashinani. Na CDF ninafanya sisi viongozi tunakuwa independent. We can criticize government without even kuwa afraid that we are not going to receive development because we have the CDF ambayo italeta maendeleo katika area zetu. Lakini yeye anasema kwamba ati CDF iende kwa makaunti. Anasema pesa ya mabarabara, kama saa hii barabara zenu ziko kwa msimu, mbunge wenu hajatengenezea barabara kwa sababu alichanganya ma Council of Governor, wakapeleka pale inside, wakapeleka kesi kotini. Ndio unaona mabarabara zenu hazijaweka murram pale. Nataka nimuulize, wewe unasema kila wakati pesa ipeleke devolution, hujaiuliza magovernors wako kama wanatumia pesa ambazo wanapata from the national government vizuri? Hujaiuliza. Hiyo inaonekana kwamba pia wewe unakula nao magavana wako wenye unatetea kila wakati. Ndio unaona wengine wanapata na mapesa mamilioni mamilioni kwa manyumba zao. And you're not asking them to be responsible, and yet you want to see that there is no CDF ambayo inalipia watoto wetu bursary, ambayo inajenga primary schools. Siku hizi hata nimeambia watu wa Vihiga kule, kaambia mambo ya ECD nursery schools ziko katika county governments. Mambo ya county polytechnics ziko katika county governments. But uta realize it's 13 years since the devolution. Lakini ukienda kwa humu ndani unapata watoto wa ECD wa nursery bado wanasomea kwa mti, wanasomea kwa kanisa, si ndio? DJ, county polytechnics pia zingine zijakuwa effective. Mambo ya health haijakuwa effective. Na wewe anataka secondary school kwa county. Ama gavana na hii corruption yao watawezana? That's why tunataka tuambie Raila, ingiaga kwa serikali polepole kabla watoto wenyewe wakuja kufa. Ingia ukae huko.
Sio watoto wanakufa kwa demonstration, alafu unaingia ndani unaanza kutukoroga sisi. Tunasema ukweli ama tuseme ukweli? Ndio tunasema wewe achana na Wakenya. You are not elected. Wewe kula kwanza, wewe una encourage mambo ya corruption katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu unalipwa hiyo pesa ambayo unalipwa wewe unafikirianga imetoka wapi? Si huyo Ruto aenda aibe ndio akupatie ndio tena aendelee kuiba ingine. Hey, we have to say the truth. You cannot speak about corruption when you are also already kuingia ndani ya madirisha ndio anza kusema serikali ya nusu mkate. Hiyo pesa ambayo unapata majets ukienda huko inatoka wapi? And yet you have not budgeted for those money in the budget. Si ndio? Sasa tunataka kuambia wewe Raila, wacha venye ulikuwa umeenda huko AUC, hakuna mtu alikuwa amekutuma huko. Nyamaza kabisa, hatutaki kusikia mambo yako wewe. KIMININI oye! KIMININI faa! Mko tayari kwa mabadiliko? Asante. Sasa awache kulaumu yeye, badala amesema ati anataka kwenda kuingia kwa serikali. Alienda huko badala mambo ya NHIF. Watu hao walikuja sasa wameungana na Iba pamoja. Mambo ya NHIF ilienda, sasa wako kwa SHA. Badala ya kuwa anauliza hiyo SHA inafanya aje kazi, ambii maneno hiyo. Aongee mambo ya affordable house, anaongea tu mambo mengine haina mbele wala nyuma. Otherwise tutakuja hapa round 2 kuongea maneno na tuwapatie mwelekeo jinsi tunapotaka kwenda. Niko hapa na Mheshimiwa Waswa, hebu salamia.
Watu ya KIMININI fire, muko rada, mutakamatia chini, Salasya akamatia juu. Nataka kusema hii serikali mnaona wanaenda kuleta kitu inaitwa finance bill, na wamesema sisi vijana tukipata mtoto utakuwa unalipa 5,000. Wanasema ukifunga harusi marriage certificate unalipa 50,000. Sasa nataka niwaambie, kwa sababu Peter Salasya ndiye atakuwa kwa bunge na sisi tutakuwa nje. Wakijaribu hivyo ujenzi tutawatoa mbio ama namna gani? Na hii ukora yenye unaweka kwa shamba, tunataka kuleta rates ya shamba. Alafu nyinyi watu ya KIMININI wanasema kama umeshindwa familia ya Ruto ichukue, mtakubali? Mumeona juzi Ruto wameshikana na Raila wakachukua waziri wa health, badala wa muache hapo wamempeleka sasa ndiye anahesabu miti ya Kenya. Sisi tunafaa kusimamia miti ya Kenya ama tunafaa kuwa rais? Sasa vijana, ninawaomba watu wa KIMININI fire, naomba watu ya KIMININI mchukue vitambulisho na mkate kura. Wakati mulusi italia, mimi na Salasya kama vijana tutakuja kuwapea mwelekeo, tuhakikisha tumechukua uongozi wa hii nchi. Mnakubali? Mmekubali na hiyo maneno? Asanteni sana, tutarudi tena.
Asante. Watu wa KIMININI hoye! Watu wa KIMININI hoye! Mmefurahia Salasya? Mmefurahia Salasya? Hebu nione ishara ya mikono kama wamefurahi. Hebu nione ishara ya mikono, mikono, mikono. Asante. Kwa majina naitwa Joe Mukhwana. Joe Mukhwana nawania kiti cha ubunge pale KIMILILI. Na tumeamua leo hii, ama tumeamua kama vijana, hii vuguvugu ambayo imeanziwa na ndugu yangu Salasya, tumesema ya kwamba lazima twende mpaka mwisho, kwa sababu Salasya ni kiongozi ambaye anajali wananchi. Mimi nataka niambie huyo mzee wa vitendawili, wakati wako umeisha, ni wakati wa Salasya saa hizi. So akikuja aulize apatie wa Salasya mausia, lakini mambo mengine aachana nayo. Mnakubali na hiyo? Mnakubali na hiyo? Jezi oye! Oye! Asante.
KIMININI fire! KIMININI fire! Mimi naitwa Mheshimiwa Mfalme Tarik, nikiwa kiongozi.